Kesho watakuwa dimbani kwenye michuano ya CRDB Federation Cup ambapo Simba watacheza majira ya saa 1 kamili. Kwenye laini ni naye Ahmed Ally, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano, anatueleza matayarisho na namna Simba ilivyorejea katika sasa mashindano yale ya ndani baada ya kuondoshwa kwenye mashindano ya kimataifa. Ahmed Ally, karibu sana.
Asante sana Saidi Kilumanga, baada ya kwako.
Safi kabisa. Namna gani ambavyo mnaendea sasa mashindano ya ndani hapa? Mmebakiza mashindano mawili kama nitakuwa niko sawasawa, kwa maana CRDB Federation Cup pamoja na ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Lakini hujaniuliza Kilumanga kuhusiana na furaha yangu baada ya kumalizika kwa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Nakuja huko, nakuja. Nataka tu,
Unakuja eh?
nitakuja huko utanipata vizuri. Nataka kwanza hii mechi mnaziendeaje kwa sasa, kwa sababu tena tunasema mashindano ya kimataifa mmemaliza.
Ya sasa nguvu yetu kubwa tunaielekeza katika mashindano ya ndani. Tunataka kuhakikisha kwamba msimu huu tunachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la CRDB. Tumepata muda mzuri wa kujiandaa kuelekea katika ligi hizo mbili, lakini kama haitoshi, tuna kikosi cha kuweza kutoa ushindani mkubwa katika ligi hizo mbili, na kesho tunaianza kampeni yetu na timu ya Greenland. Tunaamini tutapata matokeo mazuri, na tutakaporejea katika ligi kuu vile vile tutaendelea kugawa dozi baada moja baada moja.
Kuondolewa kwenye mashindano haya, kuna mashindano ya kimataifa sasa, tukiachana na CRDB kesho, kuna kitu ambacho mnaona katika hesabu zenu mlikuwa hamjazipiga vizuri?
Ya, msimu huu hatukuanza vizuri. Timu tuliyoanza nayo michuano ya ligi mabingwa Afrika haikuwa yenye uwezo wa kutoa ushindani mkubwa, ilikuwa na mapungufu mengi. Ukiangalia mechi ya kwanza dhidi ya Gaborone, mechi ya pili dhidi ya Nsingizini, tuliqualify kutoka hatua hizo tukaingia hatua ya makundi, lakini unaona ilikuwa ni vita kila mechi kweli kweli.
Ilikuwa ni fluke,
Tukaingia hatua ya yeah?
ilikuwa ni bahati.
Ilikuwa ni vita, mapambano yalikuwa mengi, makosa yetu yalikuwa mengi, lakini mapambano ya vijana yakafanikisha kutupeleka hatua ya makundi. Kwenye hatua ya makundi nako tukaanza vibaya, tukipoteza mechi nyumbani Benjamin Mkapa, lakini baadaye timu yetu tukaifanyia marekebisho na ikawa bora, lakini tumekuja kuwa bora tayari pamesha kucha, tayari ni asubuhi, na tukajikuta tunatupwa nje ya mashindano.
Sawa, furaha yako ni nini ambacho ulichokuwa unasema una furaha kubwa sana, Ahmed Ally?
Ya, furaha yangu ni heshima ambayo tumeipata Simba Sports Club. Simba tulikuwa kila wakati tunafuzu tunaingia hatua ya robo finali. Kwa kitendo cha Simba kuingia robo finali kila msimu kila msimu ndani ya kipindi cha miaka 7 mtawalia, ikawafanya watu wengine wahisi na waone ya kwamba robo finali ni hatua nyepesi sana. Tukadharaulika sana, tukaonekana sisi ni wazembe sana kuishia robo finali. Ikaonekana hatua ya robo finali ni hatua ambayo kila mtu anaweza akafikia. Hatukupewa thamani kwamba robo finali ni hatua kubwa kwenye michuano ya kimataifa. Hata hapo kwenu EFM yuko bwana mmoja niliwahi kumsikia anasema ya kwamba huwezi kujivunia kuingia hatua ya robo finali. Kwa hiyo mwaka huu timu nne za Tanzania ukiitoa Simba, timu tatu za Tanzania zimeingia hatua ya makundi na zote zimeshindwa kwenda hatua ya robo fainali. Maana yake ni kwamba sasa kila mtu akili imemkaa kichwani ya kwamba robo fainali sio hatua nyepesi hata kidogo. Kuna wengine ni mabingwa wa Tanzania lakini miaka 2 wameshindwa kufika hatua ya robo fainali. Kwa wale ambao walikuwa wanatubeza ya kwamba robo fainali ni hatua ya kawaida, ikafikia mpaka wakati tukaitwa mwaka robo, nadhani sasa wameshapata funzo la kwamba robo fainali, ukiona mtu anafika robo fainali basi jua huyo ni mwanamume kweli kweli. Na hivi sasa timu zote zinafahamu ya kwamba Simba ni mwanamume kweli kweli. Kwa hiyo kufeli kwao kwetu imetupa heshima kubwa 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 kweli kweli.
Kwa hiyo Unafurahi Yanga kuishia hatua ya makundi?
Ninafurahi sana tena sana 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 sana, yaani furaha yangu ni kubwa vibaya mno, kwa sababu kufeli kwao.
Sio kwamba ulikuwa uwaombee dua, kwa sababu hapa sifa zinakuja kwa Tanzania pia.
Sisi ndio wawakilishi wa Tanzania, na hili Kilumanga liweke vema kwa kweli. Simba ikiyumba, Tanzania inayumba. Simba iking'ara, Tanzania inang'ara. Hakuna timu yoyote Tanzania hii inayoweza kuibeba vyema Tanzania. Hao wengine wote wanabahatisha tu, hawana mwendelezo chanya, lakini Simba Sports Club ndio mhimili wa soka la Tanzania. Vilabu vinne unavyoviona vimeshiriki hatua ya makundi msimu huu ni kutokana na nguvu na juhudi ya Simba Sports Club kuongeza pointi na hatimaye kufikisha pointi ambazo zikatupa nafasi ya kuingiza timu 4 Afrika. Hiyo ni kazi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kufeli kwao mimi wala hakunishtui. Mimi nikiendelea kufanya vizuri, Tanzania itaendelea kung'ara na kuheshimika Afrika hii.
Umeona viwango vya ubora kwa upande wa vilabu?
Unasema?
Umeona viwango vya ubora kwa upande wa vilabu imetolewa?
Nimeona.
Simba inashika nafasi ya 8. Hawa Young Africans wako nyuma yenu kidogo tu hapa.
Hakuna shida. Hizo ni mambo za kawaida. Mwakani mnyama anatoka hapo nafasi ya 8 anakwenda nafasi ya mbali. Tumetetereka kidogo tu msimu huu na tumepoteza nafasi hizo mbili, 5 nafasi za kufika nafasi hiyo, lakini tuna uhakika kwa ubora tuliokuwa nao hivi sasa, msimu ujao mnyama anatoka hapo anakwenda kwenye tatu bora.
Yaani unataka kusema kwamba Simba ni bora kwa hivi sasa?
Hakuna wa kutufikia Tanzania hii Kilumanga. Kipimo sahihi.
Yaani sijakuelewa ubora wenu unaozungumzia unaufananisha na wapi? Hapa ndani ama na nje?
Tunapozungumzia ubora tunazungumzia kipimo cha kimataifa, international standard. Hiko ndio kipimo cha kuamua ubora wa haki na kweli. Na kwa kipindi cha miaka 4 hiki ambapo Simba hatufanyi vizuri katika ligi ya ndani, lakini Simba amecheza robo finali, Simba amecheza finali. Kwa hiyo ndio standard ya kung'amua ubora. Hao wengine ambao wewe unaweza ukawaona bora, mwisho wao ni hatua ya makundi. Sasa nani bora hapo? Simba Sports Club ndio timu bora Tanzania hii.
Tukizungumza msimu huu Simba imemaliza na alama 5. Wengine wamemaliza na alama 8. Kwa upande wa kombe la shirikisho kwa Azam wamemaliza na alama 9 na mambo mengine huko. Sasa msimu huu unakubali wao ni bora pamoja na wote mmeishia level moja kwa sababu umepitwa pointi.
Ukiishia hatua ya makundi umeishia hatua ya makundi. Hizo nyingine mbwembwe tu, umepata alama 9, umepata alama 8, as long as pointi ulizopata hazikupeleki robo fainali, wewe ni failure. Hilo wala usianze kung'atang'ata maneno, sijui huyu ana pointi 9, huyu ana pointi ngapi, huyu sijui ana nini. Wote hawa hawajakwenda robo fainali, wote wameanguka.
Kwa hiyo umefurahi kweli kweli.
Kilumanga kaka yangu, nimefurahi kweli kweli, tumepata heshima yetu.
Sawa, tuachane na hilo. Katika vitu ambavyo kwa hivi sasa mnaviendea ni pamoja na dabi ya Kariakoo ambapo itafanyika tarehe 1 mwezi wa 3, Ahmed Ally. Na taarifa tulizonazo ni kwamba dabi hii itafanyika kwenye viwanja vya New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Simba mmepokeaje kwenda visiwani Zanzibar? Maana nasikia mnaogopa sana kwenda Zanzibar. Na jana msemaji wa Yanga alisikika akisema baada ya mechi yao ile, wao si wamechekelea, si tumetoka, tunakuja kukutana hapa hapa visiwani Zanzibar, ikionyesha kama pale Amani Complex ni ngome yao, itakuwa rahisi kuwanyoa Simba.
Kwa sasa ni ngumu mimi kuzungumzia mechi ya tarehe 1 mwezi wa 3, wakati kutoka hii leo hadi kufika tarehe 1 nina mechi Tatu mbele yangu. Nina mechi tarehe 17 dhidi ya Greenland, kombe la shirikisho la CRDB. Nina mechi tarehe 22 dhidi ya Tanzania Prison Dodoma. Nina mechi dhidi ya Dodoma Jiji tarehe 25 Dodoma mkoani Dodoma. Kwa hiyo nina mechi tatu hapa na zote ni mechi dume kweli kweli. Kuanza kuzungumzia mechi ya tarehe 1 itakuwa ni ngumu sana kwa upande wangu.
Kwenda kucheza visiwani Zanzibar, kwenda kucheza visiwani Zanzibar hakuwapi shida?
Kwa sasa focus yetu Simba ni kushinda michezo hii mitatu hapa, kombe la CRDB pamoja na ligi kuu ya NBC. Tukimaliza hapo, tutakuwa kwenye nafasi ya kuzungumzia michezo mingine inayokuja ikiwemo mchezo wa tarehe 1.
Lakini sio kwamba mnauogopa uwanja wa Amani. Hamuogopi?
Hatuogopi kitu, hatuogopi chochote.
Mbona ni mnyonge Ahmed Ally kwenye hili?
Muda wake tu haujafika wa mimi kumwagika.
Sizungumzii, mimi nataka tuzungumzie nyinyi kupelekwa pale visiwani Zanzibar, kwa sababu wenyewe wanapaita pale Guantanamo.
Basi mimi ndo nyapara wa Guantanamo,
Sasa wenyewe si ndio wenye gereza?
mimi ndo nyapara sasa.
Kwa hiyo safari hii unawaambia mashabiki wa Simba, Simba hawatakuwa wanyonge.
Kuanzia tarehe 26 ndio nitaanza kuzungumzia mchezo huo, yaani baada ya kumalizana na Dodoma Jiji tarehe 25, kuanzia tarehe 26 ndio nitaanza kumwagika kuelekea katika mchezo huo.
Haya. Unangoja upepo kwanza wa Dodoma Jiji na Tanzania Prisons upite hapo, ujione ukoje. Maana kwa Dodoma wako kama kimbunga saizi.
Ewa, uko sahihi. Nichukue alama 6 hapo, alafu baada ya hapo nitakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuzungumzia mechi inayofuata.
Bwana, asante sana Ahmed Ally.
Asante.
Haya, huyu alikuwa ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kama alivyoweza kusikika hapo akizungumzia hasa kubwa ni kuhusiana na namna ambavyo yale wanayoendea wekundu wa Msimbazi ya Simba. Ameonekana kama anakuja hivi alafu anatoka kama ana hofu alafu hana hofu. Sasa sijajua ni nini, ama anaanza kumwaza Amani Josia wa Dodoma Jiji na Tanzania Prisons katika michezo mingine ambayo iko hapo katikati kabla ya kufika mwezi wa tatu tarehe 1 katika uwanja wa Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Patawaka moto kwelikweli. Dabi ya Kariakoo inaenda inavuka maji kule visiwani Zanzibar, na umemsikia hapa anasema yeye ni nyapara. Sasa wale ni wenye gereza, inakuwaje hapo? Namuona mtu anaambaambaa kidogo. Sawa bwana, tunazidi kusonga mbele msikilizaji, asante sana popote pale ambapo unaendelea kuisikiliza EFM Esports iko hewani kwa hivi sasa. Kwenye line namuona mtu hapa, karibu sana bwana.